إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، ألا إنما التقوى هي العز والكرم، وحبك للدنيا هو الذل والسقم، وليس على عبد تقي نقيصة إذا حقق التقوى وإن حاك أو حجم. عباد الله، ونحن في شهر شعبان، بل في منتصف شهر شعبان، شهر ذكر أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان يكثر الصيام فيه، فلما سئل قال: إني أحب أن أكثر الصيام في هذا اليوم لأن أعمال العباد ترفع، أو إني أحب أن أكثر الصيام في هذا الشهر لأن الأعمال ترفع إلى الله، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. والناس اشتغلوا بفضل رجب وإعداد لرمضان ونسوا شهر شعبان. عباد الله، tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao imetajwa ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga ndani ya mwezi kama vile huu. Masahaba zake walipomuuliza, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Usama bin Zaid, akimuuliza: ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur akthara ma tasumu fi Sha'ban, ewe Mtume, sijapatapo kukuona ukifunga sana katika miezi mingine tofauti na Ramadhan kama unavyofunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Akasema, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, huu ni mwezi ambao kwamba watu wameghafilika nao waliposhughulishwa na utukufu wa mwezi wa Rajab. Baada ya kumalizika mwezi wa Rajab, fikra zao ikawa inawaza mwezi wa Ramadhan, ni lini itaingia Ramadhan, tuingie katika mwezi wa Ramadhan tupate fadhila za mwezi wa Ramadhan. Wakasahau mwezi wa Shaaban, ilhali mwezi wa Shaaban ndiyo mwezi ambao kwamba amali za waja zapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lianna a'mal al-ibad turfa'u yawmiyan wa turfa'u usbu'iyan wa turfa'u sanawiya, matendo ya waja hunyanyuliwa ndani ya siku na kadhalika ndani ya wiki na vile vile ndani ya mwaka. Ndani ya siku ni ule wakati wa al-asri na wakati wa al-fajr, kama ilivyothubutu katika hadithi, yataaqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar fayaruju alladhina batu fikum fayasaluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi qalu taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Amali za waja zanyanyuliwa kwa siku, wakati wa salatu al-asri na wakati wa salatu al-fajr. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, wanapeana zamu kwenu nyinyi malaika, wengine wakati wa asubuhi na wengine wakati wa mchana, yani wengine wakati wa mchana, wengine wakati wa usiku. Huteremka malaika.
Wakati wa al-asri, kisha wanakuwa na waja mpaka wakati wa alfajiri, na wakati wa alfajiri wanateremka wengine wanakuwa na waja mpaka wakati wa alasri. Hawa ni wale malaika ambao kwamba wanaandika matendo ya waja, wakimaliza kuandika wanaenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika hadha raf'un yawmiyun, huku ni kunyanyuliwa matendo kwa siku. Thumma hunaka raf'un usbu'iyun, iko kunyanyuliwa matendo ndani ya wiki ambayo inakuwa katika yaumul ithnain. Imethubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hadha yaumun au dhaka yaumun fihi unzila ilayya wa yurfa'u al-a'mal wa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Mtume alipoulizwa kwa nini wakithirisha sana kufunga siku ya Jumamosi, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, Monday na Thursday, mbona wakithirisha sana Mtume kufunga? Asema hizi ni siku mimi nateremshiwa ujumbe na kadhalika, matendo ya waja unyanyuliwa, na mimi napenda amali zangu inyanyuliwe nikiwa nimefunga. Wa hunaka raf'un sanawi wa hadha yahsulu fi shahri Sha'ban, na kuna matendo yananyanyuliwa kwa mwaka na mwaka katika miezi, yani mwezi wa Sha'ban. Falidhalika ndani ya mwezi wa Sha'ban yurfa'u a'mal al-ibadi ila Allah tabaraka wa ta'ala, matendo ya waja hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika mja kun haris kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an turfa a'malaka ila Allah wa anta sa'im, inyanyuliwa matendo yako kwa Allah jalla jalaluhu ilhali ukiwa umfunga. Jiulize, toka Sha'ban imeanza umefunga siku ngapi mpaka saa hii mfika? Kam ayyam sumta fi Sha'ban ila al'an? Madha nahnu fi ghafla, sisi tupo katika ghafla ibadallah, nahnu fi ghafla. Na ghafla kama wanavyotuambia ulama, inna alghaflata da'un khatir, ghafla ni gonjwa kubwa sana, tusibu alquluba fatumridhuha, hufikia nyoyo. Ghafla ikifika katika nyoyo inaufanya moyo kuwa ni mgonjwa, unaufanya moyo kuwa na maradhi, bali watubiduha an dhikrillah, unaufanya moyo ukawa mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu wasema, wadhari alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wadhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min duni llahi waliyyun wala shafi' wa in ta'dil kulla 'adlin la yu'khadh minha أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. Allah sema waachilie mbali wale ambao kwamba wamefanya dini yao kuwa ni lahu na laib, dini ya mchezo mchezo, wamefanya Uislamu kwao kuwa ni dini ya mchezo mchezo, hawatilii manani, hawatilii makini mambo ya dini, wameghafilika. Wakumbushe nafsi zao isije ikaja kuwafikia adhabu kutokamana na madhambi ambayo kwamba yamechumwa na nafsi zao siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba watakuwa hawana mtetezi, siku ambayo kwamba hawatakuwa na mtu wa kuwalinda. Hapo wataadhibiwa kwa amali walizokuwa wamezifanya. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi iko rehani kwa zile amali ambayo kwamba imefanya. Kitachokunusuru yaum alqiyama ni a'maluka saliha, matendo yako mema ambayo kwamba utenda nayo kwa Allah jalla jalaluhu. Kadhalika subhanahu wa ta'ala akitukumbusha na ghafla, yuqidhuna 'anil ghafla, atuambie iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imfikia hesabu ya watu, yani imfikia kiyama, ilhali watu wapo katika ghafla, ghafiluna an dhikrillah, ghafiluna an alislam, ghafiluna an alibada, ghafiluna an sha'air ad-din, ghafiluna an as-siyam, ghafiluna an az-zakah, ghafiluna an al-hajj. Watu wameghafilika na kumtaja Allah jalla jalaluhu, watu wameghafilika na kusali. La yusalli rajulun illa jum'a ila jum'a, mtu hasali isipokuwa jum'a mpaka Ijumaa. Kwa nini wasali Ijumaa peke yake? Kwa nini Jumamosi husali wewe? Limadha la tusalli fi yawm as-sabt?
Rabbu aljum'a, rabbu sabt, limadha la tusalli fi yawm alithnain والثلاثاء والاربعاء? Mbona husali siku nyingine, wasali aljum'a mpaka aljum'a? Wewe wafanya mchezo na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa, achilia mbali wanaofanya dini ya Allah kuwa ni dini ya mchezo. Ogopa ya Abdullah kuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba wanafanyia dini ya Allah mzaha. Kuja kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, usilete i'tidhar, usitake kuomba udhuru, unkufuru baada alkuwa na imani ya sawa. Lidhalika qiyama inkaribia والناس في غفلة. الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى سمع الغفلة نوم القلب، kughafilika ni usingizi wa moyo. Moyo wa mja walala ikiwa anghafilika. Yawezekana abda akawa naiman jasadu lakin qalbuhu yaqdan, yawezekana mtu akawa alala mwili wake lakini moyo wake ukawa uko hai. Lakin naumu alqalb huwa alghafla, mtu kughafilika. Wa i'raduhu 'ani llahi wad-dar al-akhirah, na mtu kupuuzia sha'airi za Allah na kumweka mbali Allah subhanahu wa ta'ala na kupuuzia dar al-akhirah. Kadhalik fala yatadabbaru ayati llah, huyu mja akawa atadabari aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hazingatii. Allah akiwaambia waja, ya ayuha alladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun, mja la yatadabbar, ambayo ndio kazi kubwa ya Qur'an. Allah sema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Hivi kwa nini watu hawazingatii Qur'an? Kwa nini hatuzingatii ayat ambayo inakuja ndani ya Qur'an? Ama katika nyoyo zetu pako na lock ambayo kwamba imefanya ikawa hatuoni aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Lock yenyewe ni gani? Lock ya ghafla. Ndio haya ambayo kwamba anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, la yatadabbaruna an ayati Allah bal wala yatafakkaru fi aqibatihi, wala hafikirii mwisho wa kupotezea kwake dini ya Allah na kuwa na ghafla. Hafikirii akiba yake itakuwa gani, akiba yake itakuwa ni wakhima. Tizameni salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim walipokuwa na muraqabatu nafs, wakifanya hirs ya kuamsha nafsi zao na ghafla. Al-Imam al-Muzani rahimahullah anaingia kwa mwalimu wake al-Imam Shafi'i fi yawm alladhi mata fihi, amuuliza ya Aba Abdullah kaifa asbaht? Imam Shafi'i, sisi sote ni mashafi'i, kulluna shawafi'i, na kama wanavyosema ulama, الشافعي له حق علينا. Imam Shafi'i ako na haki kwetu, yafaa tuitekeleze kutokamana na juhudi aliyoifanya kuhudumia fiqh ya Kiislamu. Imam al-Muzani rahimahullah, mmoja katika wanafunzi wakubwa wa Imam Shafi'i, aingia kumtembelea Imam Shafi'i akiwa ni mgonjwa, amuuliza ya Aba Abdullah kaifa asbaht, urauka vipi Aba Abdullah, waamka vipi Aba Abdullah? Imam Shafi'i amjibu mwanafunzi wake asema asbahtu lidunya mufariqa wa lisui amali mulaqiya fala adri anafsi tasiru ila aljannati fa uhanni'uha au ila an-nari fa u'azziha. Imam Shafi'i asema mimi nimeamka nikiwa naiacha hii dunia, leo nakufa mimi naondoka kwa hii dunia. Walisui amali mulaqiya, naenda kukutana na amali zangu mbaya nilizozifanya. Niliacha sala, niliacha zaka, nilikuwa na uwezo wa kwenda hija sikwenda, nilikuwa na uwezo wa kusaidia masakin sikusaidia.
Nilikuwa na majukumu ya kutizama familia yangu, lakini sikufanya. Allah aliniamrisha amri mbalimbali, mimi sikufanya. Asbahtu lidunya mufariqa wa lisui amali mulaqiya, naenda kukutana na amali zangu mbaya nilizozifanya nikamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fala adri, sijui mimi, anafsi tasiru ila aljanna, nafsi yangu tenda peponi, fauhanniuha, nikaipongeza, au ila nnari fauazziha, ama nafsi yangu yaenda motoni nikaipatia ta'zia. Hawa ni ulama, hawa ni salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim, ambao walikuwa wanafuatilia nafsi zao kutokamana na hii ghafla, wakiogopa wasije wakafikiwa na naumul qalb, wanaogopa wasije wakafikiwa na i'rad anillah wad-dar al-akhirah, wanaogopa wasije wakafikiwa na adamu tadabburi al-Quran, wanaogopa wasije kufikiwa na kuto kutafakari mwisho wao. Kadhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah wasema hatta yakuna kalbahaim, huyo mja ataendelea kuwa na ghafla, ataendelea kuwa na ghafla mpaka itafikia wakati anakuwa kama vile mnyama. Yakunu kalbahaim allati la ta'qil, mnyama ambaye kwamba hana akili, yeye la yufakiru illa al-akla washurba, yeye afikiri illa kula na kunywa. Na ndio iko hali ya Uislamu imefikia katika hali kama ile, huwa la yufakiru illa al-akla washurba. Amma al-ibada, amma ad-din la, sha'air ad-din la, hataki kujua dini mwambie nini, hataki kujua Uislamu mwambie nini, bali pengine ukamkumbusha ya akhi ittaqillah, ittaqillah. Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al-izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam wa labisa al-mihad. Akiambiwa mche Allah subhanahu wa ta'ala akasirika, ya akhi nenda kasali, akasirika, ya akhi funga wewe, asikia taabu, ana panic. Mbona waambie mambo ya dini wakasirika, wapanic katika mambo ya dini. Ya akhi nahnu ma khuliqna illa lilibada, ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Allah hakuumba majini na watu ila wakuje kumwabudu. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'ni. Ikhwani al-a'izza, min asbab al-ghafla, miongoni mwa sababu ambayo inapelekea watu kughafilika na mambo ya akhira na kughurika na hii dunia. Jambo la kwanza, alishghalu bidunia, watu kujishughulisha sana na dunia. Ikawa mtu hamu yake ni dunia, hajui ni nini yatakikana akhira, yeye ikawa hamu yake ni dunia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man kanat al-akhiratu hammu, yoyote ambaye kwamba itakuwa hamu yake na fikra yake anawaza akhira, jaala Allahu ghinahu fi qalbi, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia ghina, kuridhika na utajiri atauweka katika kifua yake. Qala jaala Allahu ghinahu fi qalbi wa jamaa lahu shamla, na kadhalika atayakusanya mambo yake yote ambayo kwamba yanatengana. Ulikuwa na tabu, ulikuwa na dhiki, ulikuwa na maisha magumu, lakini madamu hamu yako ni akhira, wallahi utapata saada katika moyo wako, sababu utajua ya kwamba wewe hutapata kwa hii dunia isipokuwa kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia. Wallah lan tatajawaza miqdara unmula, hata ukucha mdogo haitazidi riziki yako ile ambayo kwamba uliandika ndani ya tumbo ya mamako, wa kama ilivyokuja katika hadithi ya Sadiq al-Masduq, baada ya muda kukamilika kuumbwa kwa tumbo ya mamake, thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi wa yu'maru bi arba'in bikatbi rizqihi. Uliandika riziki yako ukiwa kwa tumbo ya mamako, my brother, hutapata riziki nyingine zaidi ya ile ambayo kwamba uliandika kwa tumbo ya mamako, hata ukafaiti kiasi gani. Nenda ala mashariq al-ard wa magharibiha lan tajida illa ma katabahu Allah lak.
Hutapata ila ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Lidhalika, ikiwa hamu yako ni akhira, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia utulivu. Moyo wako hautakuwa na pressure. Ukipata riziki wajua hii ndio ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameniandikia, na ukikosa wajua ya kwamba hii ndio ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amenikadiria. Lidhalika unakuwa na ghina, tofauti na yule mtu ambaye kwamba qalbuhu yadhhab lidunya wa yanshaghilu lidunya, kama anavyoendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akimwelezea mtu mwema, qala man kanat al-akhiratu hamma ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlah wa atathu ad-dunya wa hiya raghima, atajiwa na dunia ikiwa ile dunia ni nyonge, dunia yote ya kusanywa mbele yake. Na ndio maana tizameni wale watu ambao kwamba wako na imani, la yubaluna bidunya, hawajali kwa hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anawafungulia. Wewe ambaye kwamba unatamana dunia na yule ambaye kwamba hana tamaa na dunia, nyote mko na kazi nzuri. Kama uko na gari na yeye pia ako na gari, lakini mwenzako hamu yake ni akhira. Gari alionayo anajua ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, mali alionayo anajua ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe moyo wako mbana, moyo wako hauna raha, sababu hamu yako ni dunia. Qala wa man kanat ad-dunya hamma, na yoyote ambaye kwamba dunia itakuwa ndiyo hamu yake, yeye fikra yake yawaza dunia peke yake, farraqa Allahu alayhi shamla, Allah subhanahu wa ta'ala atayatawanya mambo yake, atakuwa time zote ako na dhiki tu. Huyo time yote ukimwendea anakwambia maisha magumu, maisha yake hajawahi kuwa na raha. Ya akhi, mbona una mali wewe, mbona una kampuni, mbona una pesa nyingi kwa benki wewe, mbona huna raha kwa moyo wako? Rudia nafsi yako, rudia moyo wako. Umeweka dunia kuwa ndiyo hamu yako, lidhalika una hamu sana na dunia. Mtume anakwambia Allah subhanahu wa ta'ala atatawanisha majambo yako, wajaala faqrahu baina ainaihi, ufakiri utakuwa katika uso wako, ufakiri wako utakuwa katika hiyo face. Mtu akikutizama tu uso hauna nuru. Tuzoea mtu akiwa na mali anakuwa na raha, lakini mbona wewe huna raha, uso wako hauna nuru? Ufakiri Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa uso wako kwa sababu umetia sana hamu ya dunia. Walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lah. Ajabu sasa, yote na yote na tabu zote hutapata kwa hii dunia ila ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia. Lidhalik ibara ni ile ile, wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah, lakin wala tansa nasibaka min ad-dunya, tafuta kwa alokupatia Allah nyumba ya akhirah, kwa sababu daru al-akhirah hiya daru al-baqa, amma daru ad-dunya daru al-fana, wad-dunya mazra'atun lil-akhirah, ad-dunya jisrun lil-akhirah, dunia ni shamba kwa ajili ya kesho akhira, dunia ni bridge, wapita ni daraja hii kwa ajili ya kesho. Lidhalika jiandae kwa ajili ya akhira yako. Sababu ya pili tukimalizia haraka haraka, ittiba'u shahawati wal maasi, mtu kufata shahwa ya nafsi yake na mtu kuwa ni mtu wa maasi inakuwa ni sababu ya mtu kupata ghafla katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta, usiwafate wale ambao kwamba wamefikiwa na ghafla, nyoyo zao zimfikiwa na ghafla kwa hii dunia, wakaghafilika na akhira, na mambo yao yakawa tafarani kwa sababu ya akhira, kwa sababu ya kuwa na ghafla. Falidhalika maasi ni sababu ya mtu kufikiwa na ghafla, na maasi kadhalika yanaondosha neema, kama anavyosema mshairi, رأيت المعاصي تزيل، إن المعاصي تزيل النعم، إذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعم، وخذها بطاعة رب العباد فرب العباد سريع النقم، وإياك والظلم مهما استطعت فظلم العباد شديد الوخم. Akwambia wachana na madhambi, kwani madhambi huondosha neema. Ukiwa ni mtu wa madhambi na mtu wa maasi, neema itaondoka, neema itaondoka. Lidhalika hii ni sababu ya pili ya mtu kuwa na ghafla. Sababu ya tatu, qillatu dhikri llahi ta'ala, mtu kuchelewa na mtu kuacha kuwa anamtaja Allah kwa uchache sana. Qillatu dhikrillah. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala umempatia time gani katika nafsi yako? Siku zote ukiwa unampenda mtu kila mara utamkumbuka. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala ana nafasi gani kwako? Kama wanavyosema ulama, man arada an ya'rifa qadra Allah fihi, man arada an ya'rifa makanahu inda Allah falyarif makana Allah inda. Yoyote ambaye kwamba anataka kujua nafasi yake kwa Allah, basi angalie Allah ana nafasi gani kwake.
Wewe Allah ana nafasi gani katika maisha yako? Ana nafasi gani Allah subhanahu wa ta'ala katika umri wako? Ana nafasi gani Allah subhanahu wa ta'ala katika familia yako? Ikiwa Allah hayuko ndani ya familia yako, hayuko ndani ya mwili wako, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hayupo kwa akili yako, la tadhkuru Allah illa qalila, basi na wewe kadhalika tambua nafasi yako kwa Allah ni ndogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takun minal ghafilin, usikuwe katika wale watu ambao kwamba wanaghafilika, bali ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mtu anapata utulivu wa nyoyo. Kadhalika miongoni mwa sababu za mtu kughafilika, suhbatul ghafilin, kusuhubiana na watu wabaya, watu ambao kwamba wameghafilika. Wewe ukikaa na mtu ambaye kwamba hasali, na wewe pia kesho utaacha kusali. Imfika time ya sala, mwambie my brother, sala time na mimi sai time ya kwenda kusali, anakwambia rest, pumzika kiasi, taswali tu. Leo anakwambia hivyo, kesho utarest, kesho kutwa utawacha kuswali kwa sababu umesuhubiana na mtu ambaye kwamba ni mbaya. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema مثل الجليس الصالح والجليس السوء كمثل حامل المسك ونافخ الكير، فأما حامل المسك فإما أن تجد منه ريحا طيبة، وإما أن يهديه لك، وأما الجليس السوء فإما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنة. Mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu ni mfano wa mbeba miski na mwingine mfua vyuma. Yule mbeba miski ukisuhubiana na yeye, kama si kukupatia miski kukuuzia kwa bei nyepesi, basi atakupatia hata na wewe ile marashi kidogo. My brother, hebu na wewe jaribu kiasi, utapata na wewe miski. Ukitembea wanukia harufu nzuri, kama vile na wewe mpaka miski, kwa sababu ya rafiki mwema. Lakini rafiki muovu, rafiki mfua vyuma, ima atakuchomea nguo yako ama utapata kwake harufu mbaya. Ibadallah, ilaju alghafla. Vipi tutatibu ghafla? Dawa ya kutibu ghafla. Jambo la kwanza, yako mambo mengi sana ambayo kwamba husaidia mtu kujiponesha na ghafla, lakini jambo la kwanza, kathratu dhikrillah, kukithirisha sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La yazalu lisanuka ratbun bidhikrillah, mwili wako usiache kuwa na ratba ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa hai. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayit, mithili ya yule ambaye kwamba anamtaja Allah na asomtaja Allah ni mithili ya mtu ambaye kwamba ako hai na mwingine yankufa. Kadhalika, sababu ya pili, qira'atu alquran wa tadabburi, mtu kusoma Quran na kuzingatia Quran. Jiwekee time katika siku yako baada ya salatu alfajr, before uende katika kazi yako, chukua mashaf, soma mstari mmoja wa Quran. Wallahi in dawamta alaiha, utaona mabadiliko kwa moyo wako. Na hii siwezi kukwambia faida yake, jaribu mwenyewe utaona. Wallah, ij'al li nafsika waqtan taqra'u fiha alquran, ijalie nafsi yako kuwa na muda wa soma Quran, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ukitupilia mbali utajo wa Allah ambao ni Qur'an, utapata maisha ya dhiki, utaghafilika. Jiwekee nafsi yako kuwa unatembea kusikiza Qur'an ya Abdullah. Hadha kalamu Allah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo kwamba ndani yake fihi shifaa'un lisudur, pako na tiba ya nyoyo. Ikhwani, sisi tumeumbwa na udongo. Kwa kuwa tumeumbwa na dongo mili yetu, lazima chakula chetu kitoke kwa udongo. Ndio maana tutakula sima, tutakula ambula, tutakula biriani yatoka ardhini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kumuumba mwanadamu, tumesoma hadith, yursalu ilayhi almalak, alimtuma malaika kutoka juu akaja kukupulizia roho katika mwili wako. Falidhalika roho yako imetoka juu. Ili upate uhai wa binadamu, lazima mwili wako upate chakula na moyo wako kadhalika upate chakula. Moyo wako kwa kuwa umetoka juu, chakula chake kitatoka juu. Chakula kinachotoka juu ni Qur'an. Qur'an, jiwekee time ibadallah, ewe Abdullah, ya kuitizama Qur'an na kuisoma Qur'an ili uweze kupata uhai wa moyo wako. Jambo la tatu katika mambo ambayo kwamba yanasaidia mtu kuwa na kuamka na ghafla, hudhuru majalis alilm, kuhudhuria vikao ambapo kwamba elimu inasomeshwa ndani yake.
Ukisikia pahali fulani pako na darsa, jiwekee time, unaenda kusikiza ile darsa, wasoma, kwa sababu zile darasa huhuisha nyoyo za waja. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo kwamba husaidia mtu kuamka na ghafla na kuepukana na ghafla, muhasabatu nafsi, kuhesabu nafsi yako kwa hii dunia. Tizama ya Abdullah, toka Ramadhani nyingine, sasa hii tuko Shaaban, bado siku kadhaa tuingie mwezi wa Ramadhani. Angalia toka Ramadhani iliyopita mpaka sasa una amali ngapi umefanya? Una matendo mangapi umefanya? Hasib nafsak, hasib nafsak, wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Usikuwe kama wale ambao kwamba wamemsahau Allah, Allah na yeye pia akawapotezea, Allah akawatupilia mbali kwa sababu wao walimpotezea. Kwa sababu gani? Walighafilika, hawakufanya muhasaba wa nafsi. Imam Ibn Kathir akitafsiri hii aya akakoti maneno ya Umar ibn Khattab asema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabuni nafsi yenu kabla mjakuja kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, pimeni amali yenu kabla hamjakuja kupimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanzuru madha dakhadtum li anfusikum liyawmi ma'adikum wa marji'ukum ila rabbikum, tizameni ni kitu gani ambapo kwamba mmeandaa kwa nafsi yenu siku ambapo kwamba mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, kaa peke yako, tizama una amali ngapi njema ambayo kwamba umefanya toka Shaabani ya mwaka ule. Allah ankupatia umri wewe, Allah ankupatia umri, sasa upo katika mwezi wa Shaaban, toka mwezi wa Shaaban uliopita, madha faalta, khairi gani ambayo kwamba umefanya? Una jambo gani zuri umefanya? Hasib nafsak. Hii ni sababu ambayo kwamba itakufanya moyo wako utakuwa hai na utaepukana na ghafla. Ikiwa tuelekea katika mwezi wa Ramadhani, tukithirishe kujiandaa na hizi amali njema, na tusije tukafikiwa na Ramadhan tukiwa hatujajiandaa. Ulama wanatuambia tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan, hongera kwa yule ambaye kwamba atatengeza nafsi yake kabla ya kufikiwa na mwezi wa Ramadhan. Nafsi yako ikuwe safi, ukiingia kwa mwezi wa Ramadhan moyo wako utakuwa na uwezo wa kufanya amali njema. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلة. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى.